Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Makofi, makofi kwa wazaliwa. Umetisha, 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 umetisha. Twende, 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 tutafeki. Twende, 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 tuvuruge. Twende, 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 maliza. Mguu mwingine. Hamisa, naomba tukate kipande kimoja kizuri. Moja. Aha. Aha. Hamisa, nakata kipande, kisha utakata kipande size ambayo mama unahisi kwenye kinywa chake kinamtosha. Utamwambia maneno mazuri, kisha unamlisha mama. Alafu kisha mama naye atafanya hivyo hivyo. Kipande kidogo kizuri, size yako inayokutosha. Mama akilisa kidogo tu, tutaweka simu chini hapo tupige makofi eh. Mzazi mzaa chema. Eh? Hauna neno la kumwambia mama?
Kwanza kabisa sijawashukuru kwa kufika hapa usiku huu wa leo. Najua. Oh, okay, so this is for my mom. Okay. To you, Mama Hamisa. Kwanza kabisa happy belated birthday. And asante sana, asante kwa yote. Nakupenda sana, asante kwa kuwa bibi bora kabisa kwa watoto wangu, asante kwa kuwa mama bora kabisa kwa mimi hapa. Na kama kweli kuna maisha baada ya haya maisha yetu ambayo tuko sisi hapa leo hii, basi ningeomba Mwenyezi Mungu wewe tena uwe mama yangu kipindi kingine. Nakupenda sana.
Makofi kwa mama. Makofi kwa mama. Haya mama, leo utafanya hivyo hivyo. Kama una lolote la kumwambia mwanao, unamwambia. Hamisa, afu Hamisa itabidi urudie, kuna vitu tulivikosa. Ya kumlisha mama. Makofi niliyakosa, alikuwa hajasikika. Kwa hiyo simu tuweke chini. Mama ni mama jamani. Twende. Makofi kwa mama. Sasa tumeyasikia, ndio nilikuwa nimeyakosa. Sasa mama kata kipande cha Hamisa. Najua Hamisa na vipande vikubwa. Kutoka hicho hapana mama. Una neno la kumwambia?
Okay.
Bibi yangu mimi, mama yangu ni Mkristo, alivyoolewa kwa babangu, wakabadilisha dini akawa Muislamu. Kwa hiyo mimi niko huku nusu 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 ya, lakini nimelelewa kwenye Uislamu. Kwa hiyo huyu ni bibi yangu. Kwa hiyo mapenzi yangu yote yale ya bibi yangu kunilea ndio leo same thing najisikia kwa Hamisa. Huyu ni bibi yangu, nampenda sana. Kwa hiyo Hamisa, I love you so much mwanangu.
Christina.
Na mimi natoka mkoa wa Mara, Serengeti. Mimi kabila yangu inaitwa Wanata. Sisi kule kwetu tuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanashindwa kunielewa. Huyu mama anakuwaje kwenye matatizo ya mtoto wake na yeye anakuwa strong? Mimi am strong kwa sababu kabila ninalotokea ni watu strong. Kwa hiyo kule kwetu kuna yani ile jadi, mimi ni mtu wa jadi sana, yani mtu wa, yani napenda sana, yani napenda ukabila wangu, yani napenda kwetu. Yani na nata, yani munata ni na vile tunaongea hivyo. Umeona? Kwa hivyo kule kwetu yani iko hivi. Zamani yani kuna wizi ule wa ng'ombe kwa sababu tuko kidogo, yani kama unaingia Serengeti tuko katikati hapo. Umeona? Kwa hiyo Wamasai walikuwa wanakuja kuiba ng'ombe kwetu. Kwa sababu yani ni hiyo mambo ya ugomvi wa ng'ombe na nini kuibiana. Kwa hiyo yani kwetu iko hivi. Ukiibiwa hata ikichukua miaka 10 lazima wanaume wakapigane jadi na amani irudi nyumbani. Umenielewa?
Makofi. Nizidi kuona.
Vita ni vita mura.
Sasa tumeelewa.
Kwa hivyo yani mimi watu wakiniona hivyo naona kama huyu mama mbona tu kama no, mimi am strong nikozaliwa. Bibi yangu amekufa lakini akiona leo nime give up kwa mwanangu atanicheka, atanifuata hata kwenye ndoto atanipiga makofi. Kwa hiyo me have to stand up for my daughter. Yeah.
Yeah, makofi kwa mama. Yaani kama pepo ipo chini kwenye miguu ya mama, Hamisa umeshaingia.
Na miguu ya bia.
Alafu naona amelisi kila kitu mwanao. Mashallah, mama mlishe keki. Ah, mbona ndogo hiyo? Makofi kwa birthday girl. Pale picha umeipata ndugu yangu? Sasa wakati nataka nimruhusu mama akae, Hamisa usimame. Hamisa uanze kualisha marafiki zako. Tutaanza na dada zako. Uzuri tunaanza na upande wa dada zako wakubwa. Wakubwa ni wakubwa tu. Mama yake mdogo, wote wajiandae. Kwa tuanze na mama mdogo. Mama wadogo. Mama mdogo. Mama ni mama tu. Njoo. Njoo mama. Tukitoka mama tunakuja na dada zake. Na Eric Paul. Mdogo Mauno. Mwingine mama mdogo Kijacho hapa. Mapacha eh? Haya, nishakuelewa. Kipande kikubwa mama mdogo. Nguvu aliyofanya umeiona. Tupatie kubwa. Makofi kwa mdogo. Makofi kwa mdogo. Twende kwa mdogo wa pili. Mdogo wa pili. Makofi kwa mdogo. Dada Irene Paul. Irene Paul. Irene, kama utakuwa kabla hujamlisha keki, kama una kitu unataka kumwambia, ruksa pia. Soma hivyo ya kutosha eh?
Labda kama anataka kunipa hela hivi.
Hela zitakuja.
Hapana, mimi na yeye tunaongea kwa account baba.
Ah, you never know. Twende.
I don't even know. I'm not so much into cake.
Wakati tunakula keki sasa, mifuko yetu kama tuna zawadi zozote tunajiandaa eh? Tunajiandaa. Tutaonyesha upande wa dola na upande wa Tanzania shillings. Tutakuwa na watu wawili. Tayari Irene Oya. Dada keki. Dada keki.
Ngoja, njoo njoo njoo. Kwa hapa inakaa vizuri, inatoka vizuri. Kwa hapa inatoka vizuri. Hatuna haraka. Usiku tumekuja kwa ajili yao. Tuna haraka gani? Washe kamera vizuri. Hatuna haraka. Nataka mlishe, lishaneni kimadaha. Ringeni watoto wa kike, ringeni. Marhaba, busu mwa mwa, nakupenda mdogo wangu. Mbona maneno hayo? Hayo unataka kumwambia hapo? Mwambie, mwambie mdogo wako huyo. Safi kabisa, umeona? Hilo neno kubwa sana kumwambia mtu nakupenda mbele ya hadhara ya watu. Anakupenda. Kuna mama mdogo mwingine, Glory. Glory kwa wapi? Glory. Glory. Mama mdogo wengine waungane pamoja hapa. Kisha atajiandaa Lilomi Mgaya. Anakuja ndugu yangu hapa. Itabidi mle pamoja. Mle pamoja. Mle pamoja. Kwa hivi tunakuwa pamoja. Asante mama mdogo, asante. Huyo Glory. Asante. Haya, mama mdogo mwingine naye Mapate. Asante. Brother Lilomi Mgaya, naomba uje. Tukitoka hapa tunaanza kupeana bwana, ngoja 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 ngoja. Hiyo sasa inakutosha ndugu yangu? Inakutosha? Haya. Asante kaka na dada. One love. My brother Mgaya, Francis Mgaya. Young. Mzigo wako tumeupokea. Brother, una kaka wafupi. Whozu na mama. Simameni pamoja. Si ndio mama huyo?
Tunaanza kuuza.
Sasa Hamisa Whozu ameniambia hapa, keki utakayokata iko kipande hakikisha kwa Tunda na kwake kimewafikia. Sasa sijui utakataje urefu, lakini wanataka mkono mmoja uende kwa wote wawili. Haya, karibuni hapo. Ehe. Ehe, mshike mama namna hiyo. Ehe. Uzuri midomo yao yote inalingana midogo midogo. Ikae kati. Kote wewe mdomo wako ushike, mdomo wako ushike. Twende. Usiniangushe mzee mwenzangu. Busu moja kwa moja hapo. Busu. Makofi kwao. Hawa washaungana. Hawa washaungana. Nai sasa tatizo ndio umekuja. Hata tukuelewi. Umekuja peke yako. Haya, ndugu yangu hapo akitoka naye tuje tule. Shabiki Nai Alawi akitoka huyu ujiandae shabiki. Shabiki wa damu. Nai, kwa hiyo utaondoka bila kulipa uno hapa. Oya, niandalie nyimbo yote, namuelewa Nai. Hapa kwa ananivuruga. Jiandae. Mpe kipande kidogo ili kuna kitu anataka kunipa hapo. Utalipa uno au yoyote utaamua. Moja, mbili, tatu. Wao. Nakupenda. DJ niunganishie kwa Nai, niunganishie hapo. Nai usiondoke. Alafu niunganishie. Nipe kitu, nipe kitu. DJ. Nipe kitu sekunde 20. Nipe, nipe.
Asante sana, asante sana. Ndugu Alai, jiandae. Jiandae. Wakati ndugu yangu hapa, unaweza ukanivuruga hapa hapa. Ukanivuruga hapa hapa. Kipande kikubwa, kate kikubwa. Pita pale ndugu zangu. Alai, jiandae. Tea, jiandae. Na mimi nimekuja na wangu bwana. Vipi? Na picha zipo. Picha zipo. Picha zipo. Mashallah. Ufi yake Hamisa sasa. Huyu hapo. Mzazi mwenzangu. Roho yangu hiyo. Anchezea. Wow, nakupenda. Pende kakangu siku zote. Na mimi nipo. Sitoki hapo. Mlishe na wewe. Siachi hapo. Maneno yako Hamisa kila siku nashika yale. Asante, pumzika lazizi wangu. Pende hapo busy. Unajifanya uko busy kama unioni. Na tukitaka tunafuata ndugu zangu mlionifurahisha na mbuzi ile. Kwa mishiko ile. Tunafuata keki. Huyu mkatie kubwa kubwa huyu. Chief, Loi tujiandae, Loi. Loi tujiandae. Chief, tukate keki na mama. Mshike mama vile vile ina raha yake. Mlifungua pamoja. Mwile mkono. Tule keki. Loi jiandae, jifute jasho kabisa. Aha. Aha. Kate keki. Ikiwa vizuri, mle moja itakuwa vizuri. Hicho. Wow. Asante. Mzee mwenzangu. Msubiri mwezio. Hali tumekuja pamoja. Parefu hapo. Wow. Mshike. Mshike kwa Loi. Loi. Kipande kikubwa eh? Tusiondoke jamani, bado kuna vitu muhimu. Unachukua mzigo? Sawa. Kutakuwa upande wa Tanzania na US. Haya, tu wakati keki ingine itakuja, tunaomba kwa sababu kuna watu wameomba zawadi haraka, kwa hiyo tunaomba Queen na Timu Hamisa atatuwakilisha baby. Utakula keki kwa niaba. Tuanze na Queen. Timu Hamisa hiyo. Nimependa message iliyoandikwa hapo. Wakati huo mnajiandaa kwa zawadi.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.